Usalama Kithure Kindiki ametangaza msako mkali wa pombe haramu na wanaojihusisha na biashara hiyo kote nchini. Akiwazindua maafisa wapya usalama kuchukua nafasi za wale waliotimuliwa kufuatia vifo vya watu wapatao 23 katika kisa cha uraibu wa pombe eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Kindiki ameonya serikali itawakabili wanaoendesha biashara ya pombe haramu kama magaidi na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Stanley Logaria na tathmini ya taarifa hii.
Shoka la serikali dhidi ya pombe haramu nchini limenolewa na kupata makali kufuatia vifo vya watu 23 eneo la Mwea Kirinyaga, huku wengine wakipofuka. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akiandamana na wakuu wapya wa usalama kaunti ya Kirinyaga amedhihirisha hasira na serikali baada ya kutangaza serikali haitaruhusu tena vifo vingine kutokea. Kindiki sasa ametangaza msako mkali wa pombe haramu kote nchini na kusema kuwa yeyote atakayehusishwa ama kutachukuliwa kama gaidi ama jambazi akipatikana akijihusisha na visa hivyo.
This time round, the operation that we are commencing across the country is going to be a permanent operation as long as this problem exists.
Aidha, Kindiki ameagiza mageuzi na kujiuzulu kwa maafisa wa zamu waliokuwa wakihudumu siku ya mkasa, kuwasimamisha kazi kwa muda kamanda na kamishna wa kaunti, nafasi zao zikichukuliwa na maafisa wapya ambao wameanza kazi rasmi.
All security managers at the county level, sub-county level, and station level who were in office when this matter happened to step aside, and we have recalled all the officers from the County Commissioner of Kirinyaga, the County Police Commander, the County Criminal Investigations Officer, the County SIPU Commander, and all other heads of security of the county. They have all been recalled, and new officers have been posted and have reported already.
Waziri huyo amewaonya maafisa wote ambao watapatikana kuzembea kazini kwamba watasimamishwa kazi na kukabiliwa kisheria kwa kuruhusu tukio hilo kutokea.
The same way you have seen me in the Rift Valley in the fight against banditry, the same way you have seen me in Boni Forest in northern Kenya in the fight against Al-Shabaab, I am going to be now a frequent visitor in Kirinyaga and other counties in central Kenya.